Ehe, hebu tuelezee kwa ufupi.
Baba, kwanza nashukuru Mungu akuweke miaka mingi sana kwa kweli.
Amen.
Umekuwa mtetezi wa wanyonge.
Amen.
Mimi nilikosa majibu, maana mwanangu alipopiga simu kwanza tuliongea na mke wangu asubuhi, akasema tumeamka salama mama, tuko wazima. Sasa ilipofika saa 5 akanipigia simu mwanangu akasema, mama, mkwe wako yani hoi hoi, yani saizi kalazwa hospitali, kwa hiyo naomba maombi yako. Nikamwambia naumwa nini? Nikasema mapigo ya moyo yanaenda juu, yani mpaka ulimi wote umetokeza nje, hata kuongea haongei. Nikamuuliza kwani umefuata vipimo? Akasema vipimo vyote, yani anasema hakuna ugonjwa wa aina yoyote. Nikasema sasa hapa ngoja niongee na baba. Ndipo nikaongea na baba yangu, baba akasema ambiwa nipigie simu. Kweli akampigia simu baba, akafanya huduma, akaombea maji, mgonjwa akanywa maji, na mpaka saa hizi wakaruhusiwa hapo hapo hospitali, yupo nyumbani, yupo mzima.
Ulisema alikuwa ametoa ulimi.
Amina baba.
Alikuwa ametoa ulimi na macho, ilikuwaje? Alikuwaje?
Alikuwa yaani mwili wote, yaani yeye anapokuwa anadai anasema alikaukiwa maji, yaani mwili wote, yaani ulimi wote ukawa hauna maji. Kwa hiyo ulimi ukaendelea kukongoloka. Kila wanapoenda kupiga, wanapoendelea kumpima hana ugonjwa aina yoyote, yuko vizuri, mapigo ya moyo yako vizuri, yaani kila kitu mzima. Ila wakaanza wanaendelea kushangaa tu. Nikasema ngoja niongee na baba.
Mmeona sasa ufalme wa giza unafanya kazi. Madaktari wakasema lakini mtu hali ni mbaya. Wakanipigia simu, nikaombea maji kwenye simu. Wako Dar es Salaam eh?
Amina baba.
Nikaombea maji kwenye simu nikiwa Kibaigwa akiwa Dar es Salaam. Maji tu kwenye simu alivyokunywa akapona, ni mzima. Sema fire! Sasa leo kama mtu alipona kwenye simu tu, leo upo live ndani ya nyumba. Fungua moyo wako kwa jina la Yesu.